Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 hii. Mtazamaji, huku kiongozi wa chama cha ODM Raila Amolo Odinga akiendelea kulaumiwa kuhusiana na tamaa yake ya kufanya kazi na Rais William Ruto, sasa baadhi ya viongozi wa chama cha ODM kutoka eneo la Nyanza wamejitokeza na kuweza kumuunga mkono Raila Amolo Odinga kuhusiana na pendekezo lake la kufanyika kwa mazungumzo baina ya serikali na vijana, wakati ambapo serikali inapitia wakati mgumu wa kuweza kukabiliana na maandamano hapa nchini Kenya. Kulingana na Mheshimiwa Gladys Wanga, ameweka wazi kwamba wao kama viongozi kutoka eneo la Nyanza na pia viongozi wa chama cha ODM wanamfuata Raila Amolo Odinga na wanasema kwamba kile kitu ambacho Raila ataongea basi wao wataweza kufuata kama viongozi wa chama cha ODM. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa viongozi wa upinzani wameweza kumshutumu sana Raila Amolo Odinga wakisema kwamba hawatakubali kuingia kwenye mazungumzo tena na Raila Amolo Odinga, ikizingatiwa kwamba Raila Amolo Odinga amekuwa akiwapotosha wale ambao ni viongozi wa upinzani na pia Wakenya wote kwa ujumla. Lakini Gladys Wanga ameweka wazi kwamba sasa yeye anaamini kwamba Raila Amolo Odinga anapeleka Wakenya vizuri wakati ambapo Wakenya wanaendelea kuumia. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa Mheshimiwa Rigathi Gachagua aliweka wazi kwamba hana mpango wote wa kuweza kufanya mazungumzo na Rais William Ruto, akisema kwamba kujaribu kufanya mazungumzo na Ruto ni njia moja ya kuweza kumtetea ama kumuokoa Rais William Ruto, kwani anafaa kuweza kuenda nyumbani mara moja. Hebu tuweze kumsikiza tu Gladys Wanga akiweka wazi mambo haya. Na je, unakubaliana naye ama unapinga kauli ya Gladys Wanga, ambapo tumeweza kushuhudia baadhi tu ya viongozi kutoka eneo la Western ama maeneo ya magharibi mwa Kenya pale wamesema kwamba Raila Amolo Odinga sasa amekosa ushawishi maeneo mbalimbali hapa nchini Kenya, na hata sasa eneo la magharibi mwa Kenya linajulikana kushinda eneo la Nyanza. Hayo ni maneno ambayo yaliweza kutolewa na baadhi ya wabunge kutoka maeneo ya
We are at crossroads. Some people are feeling that things are not going right. Some people are feeling otherwise. And our party leader, Right Honorable Raila Amolo Odinga, has proposed the way forward. And he has said, let us all sit together and dialogue in a conclave. And us as the ODM party, we support the dialogue proposal. We will dialogue and we will dialogue and continue to move that forward. And we would also like to say, we have agreed and we have a 10-point agenda, and we have agreed to work together with President William Ruto. And we do not have any apologies. We will support him, we will support the programs of the government so that we can move our country to the next level. And if you are an opposition, an opposition must have an agenda. The agenda cannot be Ruto must go. Ruto cannot go without an election because we are in a democratic country. So we will defend him because he can only go through an election. So msituambie hii mambo ya Ruto must go. Hiyo haiwezi enda mahali na haiwezi kuwa agenda. Nyinyi ambia Wakenya hii ndio njia, sisi tukichukua uongozi tutafanya hii na hii na hii na hii.
Let us sit down, let us have a conversation, let us have a dialogue, and let us push our country forward.